Na mtazamaji, Bi Martha Karua aweza kukosekana tena katika hafla kubwa ya Azimio inayoongozwa naye Kalonzo Musyoka na Raila Odinga katika eneo la Ukambani. Hatimaye ameweza kuvunja ukimya wake na kuzungumzia suala hilo. Kiongozi wa chama cha Kenya Martha Karua ni miongoni mwa viongozi mashuhuri wanaoshirikiana na Azimio la Umoja ambao hawakuwa na onyesho ama hawakuweza kuhudhuria huko Emali, kaunti ya Makueni mnamo Jumanne. Viongozi hao wa upinzani wakiongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na mkuu wa Wiper Kalonzo Musyoka wameweza kuhutubia wakazi wa mji wa Emali walipokuwa wakielekea kuungana na familia na marafiki wa Brian Mwenda kumzika baada ya kudaiwa kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano hivi karibuni dhidi ya William Ruto. Akitumia akaunti yake ya Twitter sasa hivi, Bi Martha Karua ameweza kufichua sababu ya kukosa mkutano huo ama hafla hiyo na kufichua kwamba alikuwa akihudhuria ibada nyingine ya kumbukumbu ya marehemu Profesa Mugo jijini Nairobi. Nikirejelea taarifa fupi aliyoichapisha mtandaoni, aliandika: "At the All Saints Cathedral for the memorial service of the late legend Professor Micere Githae Mugo and a daughter of the soil who hailed from Kirinyaga, a distinguished Kenyan scholar, feminist liberator and global citizen. Her life impacted positively upon many in Kenya, African and the world. RIP Micere Githae Mugo." Hata hivyo, katika kanisa kuu la All Saints Cathedral kwa ajili ya ibada ya kumbukumbu ya marehemu Profesa Micere Githae Mugo, binti wa udongo wa the soil ambaye alitoka Kirinyaga, mwanazuoni mashuhuri wa Kenya na mwanamke bomba, mkombozi na raia wa kimataifa. Maisha yake yaliathiri vyema watu wengi nchini Kenya, Bi Martha Karua aliandika akiweza kumsifu marehemu aliyeweza kuhudhuria kumbukumbu zake. Akitoa matamshi yake, Raila sasa hivi amewasilisha salamu za Karua kwa wakazi wa kaunti ya Makueni akisema alikuwa ameshikika katika jambo tofauti. Mtazamaji, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.